Shosti Tusemezane.
Fanya biashara, ukichukuaga feedback za wateja zako, unazifanyia kazi au unazipotezea? Ukipewa feedback yoyote tu, ushai kufanyia kazi feedback za mteja wako? Unafanya kazi kwa sababu unaifanyia kazi kwa sababu unahisi inaboresha biashara yako au unafanyia kazi kwa sababu ni favor ya mteja wako? Kuna feedback ambazo zinaweza kubadilisha maono ya biashara yako kwa negative au positive, inategemea. Sio kila feedback inapaswa iende kwenye biashara yako, yaani inapaswa ufanyie kazi kwa ajili ya biashara yako. Kuna feedback nyingine wateja tunazitoa ambazo zinatufavor sisi, hazikufavor mfanya biashara. Kwa hiyo sio kila feedback ni muhimu, sio kila mrejesho ni muhimu. Sawa eh? Na kuna mirejesho muhimu. Kwa hiyo unatakiwa ujue mirejesho gani inastahili kwenye biashara yako. Na endapo mirejesho ikiwa mingi, mfano, jamani, yani mfano ungekuwa unawahi kufungua duka, mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, inamaanisha demand kile kitu ni kikubwa. Umeelewa? Lakini unakuta kwenye watu 10, mtu mmoja au wawili au mmoja kabisa katika 20 anasema, mimi naona hizi bei ni gharama. Huyo sio mteja wako. Kwa hiyo sio kila mirejesho unaotolewa na wateja inaendana na biashara yako. So unabidi utambue mirejesho gani au feedbacks gani ni nzuri na zinafaa kwa biashara yako ili uboreshe biashara yako. Kila la heri mfanya biashara mwenzangu.
Shosti Tusemezane.